Kwa majina naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya Biashara CBE, ambapo tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na kwa leo tuko kampasi yetu ya Dodoma, na hapa tuko kwenye tukio la kuanza hizi program zetu kwa mwaka huu, program za atamizi za biashara na teknolojia, yani incubation programs, lakini pia tuko tunazindua student clubs for entrepreneurship, yaani klabu za ujasiriamali kwa mashule ya sekondari, ambako sisi chuo cha elimu ya biashara tunashirikiana na shule za sekondari katika kampasi zetu zote tulizopo ili kuweza kuwafanya wawe na ile chachu ya kujifunza ujasiriamali na hatimaye hata kuanza ujasiriamali wakiwa bado mashule ya sekondari. Kwa hapa leo, kwanza kabisa ningependa kumshukuru mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, ndugu Mheshimiwa Jabir Musa Shekimweli, ambaye atakuja kutuzindulia hizi programu zetu zote mbili, programu ya atamizi za biashara na teknolojia na bunifu za wanafunzi wetu wa chuo cha elimu ya biashara, lakini pia atakuja kutuzindulia hizi klabu za ujasiriamali za mashule ya sekondari hapa Dodoma ambazo tunashirikiana nazo kama chuo. Kwa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia napenda kushukuru serikali pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendeleza maendeleo yetu ya Tanzania na hasa sekta ya elimu ambako amekuwa ametilia mkazo sana katika miundombinu, lakini na sekta mbalimbali za afya, za biashara, za uwekezaji na utalii. Na sisi kama chuo tuko kuunga juhudi za hii serikali ya awamu ya sita katika kulea ndoto za wanafunzi wetu. Tunajua kabisa wanafunzi wetu wakija hapa wanakuja kujifunza biashara, masomo ya uchumi, masomo ya utunzaji wa kumbukumbu na fedha. Sasa wanakuja na mawazo yao mengi ya biashara, wanakuwa na ndoto zao nyingi. Kwa sisi tuko hapa kuyalea yale mawazo yao ili yaweze kuwa biashara kamili na waweze kuanza zile biashara wakiwepo hapa chuoni, na hata watakapotoka waweze kujiajiri na kuajiri wengine, na hivyo kuchangia pato la taifa na juhudi za serikali katika kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati unaotegemea viwanda. Kwa ndugu waandishi wa habari, sisi CBE hii kazi hatufanyi wenyewe. Nikianza na hii program ya atamizi za biashara, CBE tunashirikiana na wabobezi ambao wako kwenye hii sekta. Tuko na pamoja na SIDO, tuko pamoja na BRELA. Kwa hiyo tunafanya kazi na SIDO katika kulea mawazo ya kibiashara, wanakuja wanatusaidia kuwafanyia mafunzo wanafunzi wetu. Baada ya hapo wanaweza kuja kuwa na zile inaitwa sampuli kifani. Yaani ile wazo la biashara anakuja na ile prototype au sampuli kifani, tunailea mpaka anaweza kufanya registration au kusajili biashara yake BRELA na kuwa biashara kamili. Na kwa kuanza mwaka jana tulianza kampasi zetu zote nne, yani Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya, na wanafunzi zaidi ya 100 walishiriki kwenye zile atamizi za biashara. Na kwa kampasi yetu ya Dodoma kwa mwaka jana walishiriki wanafunzi 16 na ambao tuliweza kuwalea na wakaleta mazao ya biashara, tukayalea mpaka akaja kuwa biashara na kuwasaidia kuanza kufanya usajili BRELA. Na mkitoka hapo nje mtawaona ndo wanaofanya exhibition leo kuonyesha kile ambacho walijifunza mwaka jana. Kwa leo tuko hapa na mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma mjini kuweza kuzindua sasa program kwa mwaka huu ambako tutatoa matangazo kama mashindano, wanafunzi waweze kuleta mawazo ya kibiashara, tuyashindanishe yale ambayo yatakuwa mazuri. Sasa tutafanya kazi na SIDO na taasisi nyingine za kiserikali na za binafsi kuweza kuyalea yale mawazo ya wanafunzi ili yaweze kuwa biashara kamili. Lakini pia kwenye hili swala la klabu za ujasiriamali kwa wanafunzi wetu, tunajua wanafunzi wetu kule vioni kule mashuleni wangependa sana kufanya biashara au wangependa kujua waanzeje kuanza ujasiriamali. Kwa hiyo tunafanya kazi na hizi shule za sekondari ambazo mtaziona leo. Tunaenda tunahamasisha kupitia hizi student clubs. Kwa wanafunzi wenyewe nao wanakuwa kama partners kwenye zile clubs, tunajifunza nao. Wale wenye mawazo ya biashara wanaweza kuanza wakiwa sekondari. Kwa hiyo tunategemea by the time wanamaliza sekondari tayari na wenyewe wanaweza kuwa wajasiriamali, lakini wanaweza pia kujiunga sasa na taasisi zetu hizi za elimu kuweza kujiendeleza zaidi na kuwa wafanyabiashara wabobezi. Kwa kupitia programu zote hizi mbili tunategemea kwanza kwamba wanafunzi wetu wanaweza kujifunza kwa vitendo.
Kupitia hizi atamizi za biashara, wanafunzi wataweza kuanza biashara, wataweza kukutana na zile changamoto, watajifunza na wataweza kufanikiwa. Kwa hiyo kila wanachojifunza kitakuwa sio tu theory darasani, wataweza kukitimiza kwa kuwa kwa vitendo. Lakini pia kwenye hizi club za biashara tutafanya tu sisi walimu peke yetu, tutakuwa tunaenda na wanafunzi wetu kuhamasisha zile club za wajasiriamali kule mashuleni. Kwa wanafunzi wetu nao wataweza kuwa walimu, kuwashika wale wadogo zao kule mashuleni ili waweze kujifunza ule ujasiriamali, ili waweze kufanya nao vizuri. Lakini ile pale pia inachangia wale wenzao wanaweza kujifunza na wenyewe pia wanaweza kuwa walimu na kuweza kufanya kwa vitendo kile wanachojifunza hapa chuoni kwetu CBE. Asanteni. Hivi sasa tunaanza na shule ngapi?
Kwa Dodoma sita, tuna Dodoma sita, shule sita.
Shule 6 ambazo zina wanafunzi kama roughly wangapi?
400 400 mara sita maana yake kama inakuwa 400 400 mara sita.
Kwa kama 2400.
200.
Okay.
2,000.
Yeah, asante mwandishi wa habari. Kwa kuanzia hapa Dodoma tumeanza na shule 6 ambazo tunategemea kila shule tutaweza kuwafikia wanafunzi kama 400. Kwa ujumla tutafikia kama wanafunzi 2400. Lakini hiyo ni kwa kampasi yetu tu ya Dodoma. Kwa kampasi yetu ya Dar es Salaam tumeshaanza, tulianza na Jitegemee Sekondari na tunakaribisha shule nyingine. Lakini kabla mwezi haujaisha tutazindua pia hii program kwenye kampasi yetu ya Mwanza na Mbeya. Kwa hivyo tutaweza kuwafikia wanafunzi zaidi. Kwa sababu tunaenda na hizo shule sita sita, lakini tutaenda tunapanua kidogo kidogo ili kuweza kuhamasisha hizi clubs za ujasiriamali ili kuweza kuwafikia wanafunzi wengi zaidi na wanafunzi wengi zaidi waweze kujifunza kwa vitendo. Tunajua hizi shule zetu za sekondari wanafunzi wanajifunza yale masomo ya biashara lakini kinadharia. Kwa hiyo tunaenda kwa vitendo. Kwa hiyo tunakaribisha shule za binafsi, shule za serikali ambazo ziko tayari kufanya kazi na sisi, tunawahamasisha waje tuje tufanye nao kazi pamoja ili kuweza kuhamasisha ujasiriamali ili wanafunzi wetu wakitoka waweze kuchangia kwenye ile soko la ajira, tuweze kutoa suluhisho kwenye ile soko la ajira, lakini pia tuweze kuchangia na pato la taifa kwa kuzalisha wajasiriamali ambao tayari wanaweza kujiajiri wenyewe na kwenda kuajiri wenzao.
Pengine madam, nimesikia hapo, lakini mmejikita zaidi kwenye shule za sekondari na vyuo. Mnaziona wapi shule za msingi katika kuwekeza hili nalo, ili tuwajengee uwezo hawa watoto kuanzia chini, wakiinuka wawe tayari wameshajua hali halisi ya ujasiriamali na jinsi gani wanaweza kujikita huko wanapomaliza masomo yao? Kuna wengine hawawezi kufika level hizo za chuo wala sekondari, hawamalizi huko kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Hili mnaliangaliaje?
Asante sana mwandishi wa habari, tunakushukuru. Kama nilivyosema, sasa hivi tumeanza kama pilot na shule za sekondari, lakini mpango mkakati wetu ni kuja kufikia mpaka zile shule za msingi. Lakini wote tunajua kwamba sasa hivi Tanzania kuanzia primary darasa la kwanza mpaka form 4 tunaita sasa hivi ni basic education, yani ni elimu ya lazima kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo tumeamini kwa kuanzia sekondari itatuwezesha kuweza kuwafikia kwanza wanafunzi, lakini pia sasa tutaanza kufanya na primary school, na maana wanafunzi waliko sekondari na wenyewe waende wakawe walimu kwa wanafunzi wao wale wengine wa primary. Kwa hiyo ni mkakati wetu wa mwaka ujao. Lakini kwa sasa hivi tumesema tuanze kwanza kwa sekondari, alafu tutaenda tena kwenye primary school. Kwa hiyo tutafika huko na tunategemea tutaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi na hii elimu ya ujasiriamali sio kinadharia tu ila kivitendo.
Asante. Mimi nilikuwa nataka dogo tu wito wako sasa kwa hawa vijana, anaweza akawa yupo na wazo lake, anaweza akawa anawaza tu kwamba ni mawazo ya kawaida, hajui kwamba alipeleke wapi. Tulikuwa tunasikia mmoja alikuwa anachangia pale akisema kwamba alimwambia mama yake akiwa na umri mdogo tu kwamba bwana, mimi nataka nifanye mambo ya fedha, naye akamwambia bwana, wewe unavyowaza waza hela na umri wako huko utakapofikia ukiwa mkubwa utakuwa mwizi. Sasa pengine wito wako kwa wazazi, lakini pia kwa hawa watoto ambao wanakuwa na haya mawazo.
Okay, tunashukuru sana kwa hizi shule tunazofanya nazo 6. Kwa wanafunzi wote wenye mawazo tunawaomba wajiunge na hizi club za ujasiriamali kwenye mashule yao, ambako wanafunzi wetu na walimu wetu wataenda kufanya nao kazi kwa pamoja, kuweza kuwahamasisha, kuweza kuwaonyesha, ukitaka kuonyesha biashara unaanzaje na kuzilea zile ndoto zao mpaka ziweze kuja kuwa biashara kamili. Kwa wale wanafunzi ambao wako CBE kwenye campus zetu zote 4, yani Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya, ndio tumeanza kutangaza, kwa tunawakaribisha, wataona, watatumiwa taarifa zote jinsi ya kufanya kujisajili kwenye mfumo na kuweza kuleta mazao ya biashara. Kwa tunawaomba wayalete yale mazao yote ya biashara. Baada ya hapo Yalea kwa kuwafundisha, na sio hatufanyi tu sisi wenyewe kama walimu wa CBE, tutashirikiana na SIDO ambao wenyewe wako vizuri sana katika kufundisha wajasiriamali. Tutashirikiana na taasisi nyingine zote za kibinafsi na za serikali. Kama leo tuko na mkuu wa wilaya, kwa hiyo tunategemea pia tutapata pia na serikali pia kwenye mambo mengine kama yale mambo ya mikopo na taasisi nyingine za fedha. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa pamoja ili kuweza kulea zile ndoto zao ili ziweze kuja kuwa biashara kamili kabla au baada ya kumaliza chuo.
Kataza. Na hii inaingia katika swala la ubunifu na ujasiriamali pia. Wanalindaje brandi zao ili zisiweze kutekwa na watu wengine? Kwa sababu mimi nimevumbua ni mjasiriamali, lakini sina uwezo kwa maana ya capital yangu ni ndogo. Lakini kuna mtu ambaye amevutiwa na idea yangu, anataka akafanya ile jambo, lakini mimi nimeonyesha huo uwezo na kipaji. Tunawalindaje hawa?
Asante mwandishi wa habari kwa swali zuri. Ndio maana kama alivyosema profesa ni kwamba tunashirikiana na taasisi nyingi za serikali, na katika hizo taasisi mmesikia kwamba BRELA pia tunashirikiana nao, na wote tunaelewa kwamba ukishasajili bidhaa yako kule tayari unamiliki ile bidhaa, na ni vigumu mtu mwingine kuja kuingilia au kuja kutengeneza bidhaa kama ya kwako akaigiza kwamba ni ya kwake. Kwa hiyo hizi taasisi zote zinasaidia kumlinda yule mbunifu ili aweze kupata haki yake au kufaidika na matunda ya bidhaa yake. Kwa hiyo kutokana na ushirikiano ambao upo kati ya taasisi mbalimbali za serikali na CBE, tutaweza kuhakikisha kwamba wale walio ni wabunifu waliokuja na bidhaa zao wanafaidika na matunda ya bidhaa zao.
Yeah, tunaiona sasa serikali ina nia njema kabisa ya kuwajengea vijana uwezo ikiwemo kupitia vyuo. Lakini je, kuna mkakati gani thabiti wa kuweza kuwawezesha vijana na kufikia malengo? Maanake hapa tunaongelea kundi kubwa la vijana ambao wengi hawana ajira. Wamekuwa ni vijana wa mtaani na wengine wamemaliza vyuo, lakini kuna vijana wengi mindset zao wameziseti kwamba natoka chuo CBE, nikimaliza nimesomea tuseme ukemia, lakini mnawajengaje waondokane na mawazo hayo kwamba nasomea ukemia lakini kumbe naweza kubadilisha mawazo nikajikita katika biashara nyingine na kuweza kutoka kimaisha kuliko kutegemea kile ambacho wamekisoma? Ni tatizo kubwa ambalo tunaliona kwa vijana wetu.
Ya, ni kweli ndugu mwandishi wa habari, sisi kama taasisi ya elimu uwezo tunaoujenga ambao unatuhusu moja kwa moja ni kutoa elimu ya biashara na jinsi gani anavyoweza kuanza. Lakini tumesikia wote kwamba kuna incubation hapa, atamizi. Hii atamizi inasaidia kumconnect, kumuunganisha huyu mwanafunzi baada ya kuridhika na ubunifu wake na kuona kwamba kweli alichokuja nacho kinaweza kikauzika. Tunamconnect na taasisi mbalimbali, ziwe za fedha, ziwe za kusajiliwa na kuweza kupata haki sawa, ziwe za TRA kuweza kulipa kujua taratibu za kulipa kodi. Kwa katika kuwa connect wote tunahakikisha kwamba tumewajengea uwezo, sio wa kitaaluma tu. CBE tutajenga wa kitaaluma, lakini wale tunaounganisha nao watamjengea uwezo wa kifedha, wa kikodi, kujua ni haki yake ni kiasi gani alipe kodi, mahesabu ya kodi na kila kitu. Kwa hiyo ndio tunachofanya. Kwa hiyo CBE hatufanyi sisi kama sisi peke yetu, tunafanya na taasisi zingine. Kwa hiyo sisi tutajenga uwezo kitaaluma, lakini taasisi zingine zitajenga uwezo katika nyanja mbalimbali za kodi, za kifedha. Na ndio maana mtaona leo mgeni rasmi hapa ni mkuu wa wilaya. Wote tunajua serikali inatoa 10% kupitia kwenye hizi halmashauri kwa ajili ya kuwezesha vijana, watu wenye mahitaji maalum na kina mama. Kwa hiyo angekuwepo mgeni rasmi, of course atakuwepo baadaye, nafikiri ataliongelea hilo, ni jinsi gani serikali kupitia hiyo mifuko inawajengea uwezo wa kifedha. Baada ya kupata uwezo wa kielimu kutoka chuo cha elimu ya biashara, uwezo wa kifedha unaweza ukapitia huko kwenye halmashauri. Lakini vile vile tunafanya kazi kwa ukaribu sana na taasisi za kifedha. Na hata kwenye mafunzo tutakayofanya baadaye mwaka huu mwezi wa 7 tutakuwa na taasisi za kifedha. Kampasi ya Dodoma itakuwa inatimiza miaka 40 mwaka huu mwezi wa 7. Na tumeandaa mafunzo makubwa sana kwa wajasiriamali wadogo wadogo na hata wale ambao bado wako vyuoni ambao wako interested. Na tutawalika watu wa TRA kuhusu mambo ya kodi, tutawalika taasisi za fedha waje waongelee mikopo ambao ni inaweza kupatikana kwa njia rahisi. Mtu ambaye asiwe ndo ameanza biashara hana cha kuweka kama dhamana, anawezaje kupata mikopo ili aweze kuendeleza biashara yake?
Kushukuru sana.
Mkurugenzi, mimi na moja la kuongezea.
Bunifu nyingi sana. Wabunifu wamekuwa wakilalamika kwamba zinakuwa haziendi mpaka hatua ya mwisho, inatokea kwenye hatua tu ya wazo halafu inaishia njiani. Sasa hawa ambao mnawatamia na bunifu zake, pengine mpango wenu ni mpaka zile bunifu zitakapoanza kulipa, au pengine kwa hapo, sababu hao wabunifu wengi wamekuwa na hiyo hofu kwamba bwana, ndio na ubunifu wangu, lakini utafikia mwisho. Pengine hapo mmejipangaje sasa kuhakikisha hizi bunifu ambazo anakuja hapa analeta bunifu yake inafikia mpaka sasa kuanza kuwa product, haiwi tena wazo?
Yeah, umemaliza?
Yes.
Yeah, hilo tumejipanga, nafikiri tumelisema mwanzoni kwamba hatuishii tu kum incubate, kumjengea ule uwezo na kupokea wazo lake, lakini tunaendelea, tunamlea mpaka kuhakikisha kwamba amefikia stage ya kuweza kujisimamia. Na ndio maana utaona hata hao watakaoonyesha kwenye maonyesho ya leo ni ambao waliwasilisha mawazo yao mwaka jana na yakaonekana kwamba ni mawazo ambayo ni chanya na yanaweza yakatekelezeka na yana matunda mema mazuri. Na unaona bado mwaka huu tunao na tutaendelea nao hivyo hivyo mpaka kuhakikisha kwamba wamesajili biashara yao. Of course mchakato wa kusajili umeshaanza. Watapata training ya SIDO, wakitoka kwenye training ya SIDO wanapata certificate, wanaendelea na hatua za juu zaidi. Kwa hatuwaachi mpaka tuhakikisha kwamba amesajili product yake, ili product yake ilindwe na ile product yake anaweza kuisimamia mwenyewe, ndo tunamwacha. Hatuwezi kumwacha prematurely, atakata tamaa alafu hataona matunda ya ubunifu wake.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.